Katika Ujue Uislamu siku ya leo tutatizama kuhusu masharti ya swala. Kama ambavyo tulitizama miongoni mwa masharti hayo ya swala, tuligusia sharti moja katika kipindi kilichopita, tulitaja nyakati za swala. Ni katika sharti za swala, japo hatukueleza moja kwa moja. Sasa leo tunaleta ule mtiririko wa sharti zote za swala. Lakini sharti kwanza ni nini? Labda tufahamu maana ya sharti, huenda tukajua uzito haya mambo ambayo tunayataja na nafasi yake katika swala. Tunaposema sharti ni jambo ambalo ili kitu fulani kiweze kukamilika utendaji wake, lazima liwepo jambo hilo. Mathalan, ili wewe uweze kupika chai unahitaji moto, unahitaji maji na kiungo kile cha kusababisha rangi hiyo ya chai yako, aidha yawe majani au yawe kitu kingine, lakini maji na moto ni vitu muhimu sana wakati wa kutengeneza chai. Kwa hiyo ndio sharti ili uweze kuipata chai uwe na vitu hivyo. Ndivyo hivyo katika swala, ili swala ikamilike unapaswa kuzingatia mambo haya ambayo ndiyo masharti katika swala. Sharti la kwanza ni Uislamu. Yoyote yule ambaye anataka kuswali swala hii ambayo sisi tumeletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sharti lake kwanza awe Muislamu. Kwa hivyo, kwa yule ambaye si Muislamu hana malipo katika swala hii ambayo sisi tunaswali kwa mujibu namna ilivyoelezwa katika Qur'ani. Swala ya namna hiyo, sharti lake la kwanza mtu lazima awe ni Muislamu. Sharti la pili ni upambanuzi, kwamba baada ya kuwa yeye ni Muislamu lakini awe kashafikia umri wa kupambanua. Kama ni mtoto, sasa mtoto huyu anajua namna hata ya kujisafisha anapokwenda msalani, anajua hili zuri, hili silo zuri, niliache. Katika akili hiyo tunasema ya upambanuzi, yani si mtu mwenye matatizo ya akili wala si mtu ambaye labda ana jambo ambalo sile la kawaida katika ufahamu wake. Ni mtu ambaye anafahamu nzuri na ana akili timamu. Huyo anakuwa anafikia hatua hiyo ya kuwa yeye ni mpambanuzi na anatakiwa kwake yeye kuwa aonekane ametekeleza sharti la swala, na anakuwa mtu huyo kwamba ametekeleza sharti la pili ambalo hilo la upambanuzi. Sharti la tatu ni kuingia wakati, ambapo kama tulivyosema wakati uliopita kuzichambua na kuzieleza zile nyakati za swala kuanzia adhuhuri mpaka asubuhi. Kwa hiyo zile nyakati tulizozisoma tukuzisoma tu bure, bali ni kitu miongoni mwa mambo yale ambayo ni sharti. Ni lazima ujue time au wakati ule wa swala. Bila ya kujua wakati utaswali swala katika wakati sio wake, na bila shaka malipo utayakosa hayo ambayo yamekusudiwa katika swala hiyo ulioitaka, lakini uliswali katika wakati sio wake. Na vile vile kufahamu ufaradhi wake. Sharti jingine lazima ufahamu kwamba kuswali ni faradhi. Kuswali si starehe au kuswali ni hobi ya kuwa kwamba unaamua sasa, ngoja sasa kipindi hiki kwa kuwa ni miezi mitukufu, ngoja ni swali tu. Hapana, ni kitu ambacho ni faradhi, na faradhi ni jambo la lazima ambalo ukilifanya unapata thawabu, ukiliwacha unapata dhambi. Kwa hiyo ni jambo la kushikamana nalo jambo hili la swala, na ufahamu, uwe na itikadi hiyo katika akili yako kwamba ni jambo la lazima. Lakini vile vile haitakiwi, sharti jingine ambalo mtu abidi alizingatie, sharti jingine, haitakiwi mtu kufikiria zile faradhi za swala ambazo zipo kama vile kusoma alhamdu, kusimama kwa mwenye kuweza, kukaa tahiyatu, kurukuu, vitu kama hivyo ambavyo ni faradhi, mtu akachukulia kwamba ni sunna tu, ambapo tunajua daraja ya sunna kwamba ukifanya unapata thawabu nyingi sana, lakini ukiacha hakuna ubaya. Sasa hapana, yeye achukulie faradhi ni faradhi hivyo hivyo, na zile sunna zibaki kuwa ni sunna. Asichukulie au asiseme kwamba faradhi au kuitikadisha katika nafsi yake kuwa ni katika sehemu ya sunna. Aepukane na jambo hilo. Hilo ni sharti jingine la tano. Na sharti jingine la sita ambalo ni kujitoharisha kutokana na hadathi au kujitoharisha kutokana na najisi. Pengine kabla au kashaingia ndani ya swala tuseme, lakini ikamkuta hadathi katikati ya swala, pengine labda ukamtoka upepo au labda jambo jingine lolote la kumkatisha ile la kumsababisha apate hadathi, hiyo hali ya kumtaka atie udhu au akoge, basi swala yake inakuwa haikubaliki kwa wakati huo, kwa sababu sharti halijatimia. Au uchafu wa najis, pengine pale pale wakati anaswali limempata tumbo au labda sehemu yoyote ile katika nguo yake au pale anaposwalia pameingia najis, inapaswa afanye haraka kabisa kuweza kukiondoa hicho kitu ambacho labda kinaweza akakitoa haraka katika mwili wake, au labda imeshindikana kwamba umezidi katika imekuwa vigumu.
Basi inabidi swala yake huyo haikatishe na atafute sharti hili la usafi. Kwa hiyo haya ni mambo sita ambayo tunapaswa sisi kuyazingatia wakati tunataka kuswali au kabla ya kuingia katika swala, tuhakikishe haya yamekamilika. Insha Allah, endelea kuwa nasi katika mazuri ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo.